Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته الكرام رضي الله تعالى عنهم أجمعين. رجال قال فيهم صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله اختارني واختار أصحابي فجعلهم أنصاري وجعلهم أصهاري، وإنه سيأتي قوم ينتقصونهم أي يسبونهم، ألا فلا تصلوا معهم، يعني في مساجدهم، ألا فلا تصلي عليه فلا تصلوا عليهم، يعني على جنائزهم، ألا فلا تناكحوهم، يعني بناتكم، ألا فلا تنكحوا إليهم، يعني بناتهم، عليهم حلت لعنة الله وهم الرافضة أينما كانوا. وقال صلى الله عليه وسلم: لا تسبوا أصحابي فوالذي نفس محمد بيده لو أن أحدكم أنفق مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفة، وفي رواية ولا نصفة. وعلى آله وصحابته الكرام رجال بذلوا أموالهم وأوقاتهم وفراغهم وتركوا أوطانهم في سبيل إعلاء كلمة العقيدة، وهي كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله، إلى أن أوصلوا هذه الكلمة إلى الأصعدة المعمورة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Ndugu zangu wana darasa katika msikiti huu wa Mwenye Mkuu hapa Magomeni Mapipa, katika darasa letu endelevu leo Jumatatu Maghrib mpaka Isha, tunakwenda katika Suratu Takwir. Suratu Takwir, tupo katika tafsiri ya Quran. Suratu Takwir ni miongoni mwa sura ambazo madrasa watoto wanazisoma sana, na wale wote tuliopitia madrasa tumekuwa tukizisoma na tulikuwa tukiziimba. Hii ni sura ya 81 katika Quran yenye sura 114. Hii ni sura ya 81. Imam Qurtubi rahimahullah anasema Suratu Takwir, hii Suratu Takwir makkiyatun, imeteremkia Makka. Akasema rahimahullah, wa ayatuha, na idadi ya aya zake 29 aya, ina aya 29. Akasema Imam Qurtubi rahimahullah, nazalat ba'da al-masadi, Suratu Takwir imeteremka baada ya kuteremka Suratul Masad, yani sura Tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Na akasema wal Masad, na Suratul Masad nazalat ba'da al-Fatiha, imeteremka baada ya kuteremka Suratul Fatiha. Huyo ni mwanachuoni wa kwanza Imam Al-Qurtubi rahimahullah. Imam Qurtubi katika kueleza utangulizi wa hii sura, fadhila zake, miongoni mwa fadhila ya sura hii na sura nyingine, katika Sunan Tirmidhi, Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab ibn Nufail al-Adawi al-Qurashi radiyallahu anhuma anasema qala Rasulullah, amesema mtume wa Allah, man, Muislamu yoyote mwanamume au mwanamke, Sarrahu, anayependelea, anayetamani, an yandhura ilayya, anione mimi mtume siku ya Kiyama, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, kaannahu ra'yu ain, yani anione mimi kama vile macho kwa macho. Falyaqra idha shamsu kuwirat wa idha as-samaa'u infatarat, basi akithirishe kusoma hii surat idha shamsu kuwirat na hii surat idha as-samaa'u infatarat wa idha as-samaa'u inshaqqat, hizi sura tatu. Rawahu at-Tirmidhi fi sunani fi kitab at-tafsir au fi kitab tafsir al-Quran, ni kitabu namba 73, babu idha shamsu kuwirat, ni hadithi ya 3333. Walhakim Abu Abdullah rahimahullah fi al-Mustadrak, ni kitabu tafsiri vile vile kitabu namba 27, tafsiri surat idha shamsu kuwirat, hadithi 3900, an Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Kwa hiyo Qur'ani ina hadithi inatufundisha kwamba yale yote yaliyomo katika kutaka fadhila, kutaka kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, yani umuone bayana, basi ikithirisha sana kila baada ya siku moja au baada ya mwezi, uwe unaweza ukaweka uradi huo kuisoma idha shamsu kuwirat, alafu sura nyingine wa idha samau infatarat, sura nyingine idha samau nshaqqat. Unaweza kuwa unazisoma hizo ambazo ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama. Huu ni utangulizi wa kwanza wa Imam Qurtubi katika tafsiri yake ya Al-Jami'u li Ahkami al-Quran, ya tafsiri ya Suratul Takwir. Na kwenda katika tafsiri ya pili, qala al-imamani al-jalilani rahimahumullah, wameeleza utangulizi maimamu watukufu wawili, Jalaluddin As-Suyuti rahimahullah wa Jalaluddin Al-Mahalli rahimahullah, ambayo ndio tafsiri tunaiita tafsir Jalalain. Wakasema Suratu Takwir makkiyatun, Suratu Takwir imeteremkia Maka. Wakasema wanachuoni hawa wakubwa rahimahumullah, wa ayatuha, na idadi ya aya zake 29 aya, ina aya 29. Haya, tafsiri ya tatu, qala al-Baghawi rahimahullah, Imam al-Baghawi, kuna tafsiri inaitwa Tafsiru al-Baghawi, tafsiri ya tatu hiyo. Imam Baghawi akasema makkiya, hii sura imeteremkia Makka, wa hiya 29 aya, ina aya 29. Tafsiri ya nne ambayo tunaipitia hapa, qala al-Imam al-Alusi, Imam Alusi Abul Fadli al-Baghdadi al-Iraqi rahimahullah, Abul Fadli ana tafsiri yake inayoitwa Ruhul Maani. Yeye akasema wayuqalu, sura hii inaitwa Surat Kuwirat wa Surat Idha Shamsu Kuwirat. Akasema wahia, nayo sura hii Makkiya, imeteremkia Maka bila khilaf. Sura ya tafsiri ya tano, qala al-Imam az-Zamakhshari Abu Umar rahimahullah al-Khwarizmi. Imam az-Zamakhshari ana tafsiri yake inaitwa Al-Kashaf, akasema Suratu Takwir makkiyatun, Suratu Takwir imeteremkia Makka, wa ayatuha, na idadi ya aya zake 29 aya, ina aya 29. Akasema nazalat ba'da al-Masadi, imeteremka baada ya kuteremka Suratul Masadi. Tafsiri ya sita ambayo nimeipitia, qala al-Imam Ahmad Mustafa al-Maraghi al-Masri rahimahullah, Imam Ahmad Mustafa al-Maraghi akasema hiya dhamiru al-ghaib yaudu ila aqrab al-madhkur wa hiya Suratu Takwir. Hii sura makkiyatun, hii sura imeteremkia Makka. Akasema wa ayatuha, na idadi ya aya zake 29 aya, Ina aya 29, naye akasema nazalat ba'da surati al-Masadi, hii sura imeteremka baada ya kuteremka Suratul Masad. Hiyo ni tafsiri inayoitwa Tafsirul Maraghi. Tafsirul Maraghi katika moja ya tafsiri nzuri sana, ina uchambuzi mzuri sana na ina lugha nyepesi kusomeka kwa wale ambao lugha zetu inaweza ikawa ni utata sana, lakini ni tafsiri nyepesi kusomeka lugha aliyoitumia shekhe katika kuifafanua. Inaitwa Tafsirul Maraghi. Shekhe akaongeza akasema munasabatuha ama wa munasabatuha lima qablaha, uhusiano wa sura hii al-Masad, samahani, uhusiano wa suratu Takwir wa ma qablaha, na sura iliyopita, kiltaihima, sura zote mbili, tashrahu ahwala yaum alqiyama, zinachambua hali itakayotokea siku ya Kiyama na vitisho vyake hiyo siku ya Kiyama.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 6 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini DarEsSalaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa. Hii ni Mtoro TV.